Tuendelee na taarifa nyingine. Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limeandaa siku maalum kwa ajili ya kufanya dua maalum ya kuliombea taifa, watu waliotangulia mbele za haki pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, kwa kuwa dua ndiyo silaha muhimu kwa mwanadamu. Wakizungumza na TBC jijini Dar es Salaam, katibu wa maandalizi ya dua hiyo Sheikh Swedi Twaib Swedi na mjumbe wa Baraza la Ulamaa Sheikh Ali Hamisi Ngeruko wamesema dua hiyo itakuwa na tija katika maendeleo ya amani, upendo na mshikamano kwa taifa.
Tukiwa tunafanya maombi ndipo tutapata salama katika maisha yetu, salama za kiuchumi, salama ya amani, salama ya utulivu. Sababu tusipojenga nyoyo za watu, zile siku 3 tutafanya kazi kubwa sana ya kujenga nyoyo za watu, kuwarudisha watu kwenye maadili, ili hiki kilichopo basi mtu akipewa dhamana yeye kuwa ni waziri, akipewa dhamana kuwa ni katibu, akipewa dhamana kuwa mweka hazina, aone ndani yake kuna hofu ya Mungu.
Andaa dua maalum ya kuwaombea wale wote waliotangulia mbele ya haki na kuiombea nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye wote hao pamoja na wasaidizi wao.
Na mgeni rasmi katika dua hiyo ya kuliombea taifa na watu waliotangulia mbele ya haki anatarajiwa kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.